Mtu ana mtazamo wake. Nimzungumzia msanii mmoja tu, nimzungumzia Diamond Platnumz kwamba kujiengua kwa Diamond Platnumz yuko sahihi, yeye aendelee kupigania zile tuzo za BET ambazo tuendelee sisi kumpigia kura, sio kama vile kina Mwijaku anaenda yule anaenda kuwakilisha nchi afu nawaambia Tanzania wasimpigie kura. Sasa yule sio uzalendo, sio uzalendo kabisa. Na ndio maana yeye kwa sababu yuko katika zile tuzo za juu anapigana, kaona hizi tuzo na watu wengine nao wachukue. Unaona, kaishafanya kazi kubwa sana, kaisha watoa wasanii wengi wamekuwa wakubwa, katumia nguvu nyingi kuwatengeneza, kuwafanya nini mpaka wamejulikana ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo Diamond Platnumz ndio maana wizara imempa tunzo ya heshima kwa sababu kawatoa watu wengi, na hizo tuzo za heshima kwenye mziki zinatolewa kwa watu wachache sana. Ndio maana nilikwambia hata mimi Twanga Pepeta, mimi Mama ASHA Baraka ishapata tunzo kama hiyo ya wizara kwa kuendesha mziki wa dansi vizuri, nilipewa na Wizara ya Utamaduni. Kwa na ndio maana nimewatoa wanamziki wengi sana kwenye mziki wa dansi. Kwa hiyo aliyopata Diamond hiyo tuzo za heshima ni kubwa sana kwake, aendelee kuinua wanamziki kama vile hata marehemu Ruge Mutahaba ingekuwepo mpaka sasa hivi angeendelea kuinua wanamziki kupitia THT.
Zipo maneno na comment zinasema kwamba kwa sababu Diamond alijiengua alikuwa hastahili kupewa hii tuzo kwa sababu amejitoa mwenyewe na hakutaka kuonyesha ushirikiano wowote.
Wanakosea. Kujiengua kwa Diamond wa kusikiliza statement zake. Kujiengua kwa Diamond ni kuwapa nafasi watu wengine. Uwezekani wewe tayari, ndio maana mimi nazungumza, uwezekani wewe tayari huko katika tuzo za kimataifa uje kuwabana huko na wengine nao wasionekane. Unatakiwa usiwe mbinafsi. Kwa hiyo alichokifanya Diamond hakuwa mbinafsi, lakini kila mtu ana mtazamo wake na kila mtu anapenda kuongea kupitia kamera, kuongea anachofikiria yeye, lakini mimi namsupport Diamond Platnumz 100%. Aendelee kupigania huko, sisi tuendelee kumpigia kura kwenye BET. Kama hizi tuzo za hapa za Tanzania alishachukua nyingi sana, zile za Kili Music Award alishachukua nyingi sana.
Ukiangalia tuzo
Kwa hiyo mwache, amesha enda kimataifa aende. Na mwingine pia akianza kuingia huko kwenye BET kama ni Alikiba, kama atafanikiwa au Harmonize akianza kuingia huko nao waziache hizi tuzo za hapa ili wanamuziki wengine wakue nao wachukue tuzo. Kwa nini waje kuwabanabana watu hapa?
Ukiangalia hizi tuzo za mwaka huu watu wengi wanaona kama zina mapungufu mengi sana.
Hazina mapungufu hata kidogo. Hazina mapungufu. Mimi nimeamini kweli kwa sababu mimi ni mkongwe wa muziki na mimi nilitumia sana mashabiki wetu, kwa tulikuwa tunaomba kura na mashabiki wetu tuliwasikilizisha kazi na kwa hiyo walifuata. Kama ulipigiwa kura umepata kweli kwa kupigiwa kura. Kulikuwa hakuna longolongo. Sasa longolongo watu kamati iko kubwa sana ile. Kamati ni kubwa sana na ina mapana sana. Na watu wote waliokuwa kwenye kamati wanaujua muziki wa dansi.
Ukiangalia kama kipengele cha msanii bora wa mwaka wa Bongo Flava Tanzania, watu wanasema pale kwa nini jina la Alikiba halikuwepo na ikiwa ametoa albamu ambayo mwaka jana ilikuwa imeongoza kwenye mauzo katika wasanii ambao wameachia albamu mwaka jana, lakini wamemuona Marioo, wamemuona Whozu, Ben Pol msanii ambaye mwaka jana watu wanasema hajafanya makubwa sana.
Labda kushughulika kuomba kura, unaweza ukawa hivi vitu bwana vya tunzo, tatizo uombe kura. Uombe kura upate kura, watu wakupigie kura. Na ndio huenda wamepeleka kazi alafu wakuomba kura wamekaa nyumbani kwao juu ya meza, unatakiwa uombe kura. Na ndio maana kile kipengele na kurudisha kwa Diamond. Diamond alisema akiingia yeye ana redio na TV zitamsaidia kuomba kura, na akiomba kura atapata kupitia, ana promo kubwa sana kupitia promo zake anazozifanya.
Japo maneno wanasema kwani Wizkid, Burna Boy, Davido wao waliomba.
Mimi sizungumzia wasanii wa nje bwana, mimi nazungumzia wasanii wa Tanzania. Mimi huyo Wizkid namjua wapi mimi?
Watu wanaomba, lakini
Sijui mimi kina Wizkid siwajui. Mimi siwajui, mimi nazungumzia wasanii wa ndani.
mama nikikupa nafasi labda kwa upande
Hao wa nje usinipe, siwajui wala sijui kabila gani. Mimi nazungumzia wasanii wa ndani.
katika wasanii wa mwaka ambao wapo mwaka huu, wewe si ni nani ambaye alideserve kupata tuzo hii ya msanii bora wa mwaka wa kiume katika sasa katika upande wa Bongo Flava, lakini katika upande wa dance pia?
Kwa dasi amepata Charles Baba na kwenye Bongo Flava amepata Harmonize. Sawa?
Unaweza Harmonize alistahili.
Alistahili, ikawa kwa nini asistahili? Kaomba kura kwa wananchi wamempigia, lakini wewe ukipeleka kazi yako ombi kura tutakuangalia tu. Hata mimi kama kuniomba kura nitakuangalia. Unaona? Hata mimi nilikuwa naombea kura Wanamuziki wangu naiombea kura bendi yangu ya Twanga Pepeta, wimbo bora wa mwaka. Kama uombi kura watu watakuangalia, lazima uombe kura. Uombe kura upigiwe. Sasa wewe uombi kura unategemea nini? Utakosa tu.
Watakosema
Omba kura bwana, kama ukuomba upewi. Wewe si unajifanya star uombi kura. Omba kura utapewa.
Naona usiku wa tuzo umeenda vizuri ukiwa kama kiongozi ndani ya baraza. Unaweza kuizungumziaje usiku huu, siku ya leo?
Mimi nitazungumzia bendi yangu ya Twanga Pepeta imefanya vizuri. Na siku zote naambia wasanii ukifanya vizuri, kazi yako ikiwa nzuri utaonekana tu. Kwa hiyo Twanga Pepeta wamejituma, wamefanya vizuri kurudisha mziki wa dansi na wameurudisha kweli, na ndio kawaida yetu. Twanga Pepeta imefanya vizuri sana kuhakikisha wimbi la Wakongo wanapungua hapa nchini. Wakati ule dansi zilikuwa bendi nyingi za Kikongo zinakuja, ikabidi tupigane kuhakikisha kwamba tuna stop, tunataka chetu. Kwa hiyo sasa hivi imerudisha tena mziki wa dansi na kizuri watu baada ya mfungo wa mwezi wa Ramadhani waende kuangalia Twanga Pepeta katika maonyesho yao wanapiga kila siku, wataona jinsi gani mziki wa dansi umerudi. Na hii tuzo wamepata zote tatu, wamepata ni kweli, wametoa jasho. Mwaka jana wamefanya sana kazi kubwa ya ziada, na mimi nimechangia kikubwa sana kuhakikisha bendi inasimama.
Unahisi kurudi kwa tuzo za music Tanzania, unahisi kitaongeza kitu chochote kwa sasa kwenye tasnia ya mziki wa dansi Tanzania?
Ya, itaongeza sana, sio kikubwa sana. Kwanza tu nishukuru serikali ya awamu ya sita kwa sababu leo kama vile hapa sisi tumepata tunzo, kila mtu ameona, tumekuwa live, TV nyingi zote ziko live, mitandao yote ya kijamii iko live, tuzo zimeonekana. Twanga Pepeta ameonekana amechukua mwanamuziki bora ya kike, mwanamuziki bora ya kiume na nyimbo bora ya band 20 na 21. Kwa hiyo umeonekana. Kwa hiyo wale ambao watakuwa wanaona kwamba Twanga Pepeta wafanye kazi nzuri, lakini wataona kupitia mitandao ya kijamii na TV zetu kwa sababu iko live.
Hii ni tuzo ya ngapi kupatikana ndani ya Twanga Pepeta?
Ni nyingi sana. Yaani si tuzo siku zote tulikuwa tunapata tuzo mpaka pale tuzo zilivyokatika. Tulikuwa tunapata tuzo. Tuzo ni nyingi sana. Hata leo umeona tuzo za heshima zimepatikana na mimi nilipata tuzo ya heshima kupitia muziki wa dansi na wizara.
Hii itakuwa imempa nguvu mama yetu.
Hii inampa nguvu kila mtu. Na mimi hata mimi nilipopata tuzo ya heshima ya kuendesha muziki wa dansi vizuri hapa nchini, ilinipa nguvu kuhakikisha kwamba kile ninachokisimamia kama muziki wa dansi, kama bendi ya Twanga Pepeta haitetereki.
Of course kipindi hapa, kipindi nominations zinatoka, tulizungumza pale katika siku pale panaita Karimjee pale, tulizungumza kidogo tupata nafasi huyo, lakini moja kati ya kitu ambacho ulikipinga ni baadhi ya wasanii kujiengua katika nyang'anyiro hichi.
Mimi sikuzungumza wasanii kujiengua.